Nikukaribisha sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, nikwambie tu kwamba ni siku nzuri kabisa na tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea ile yote ambayo yanatokea kila siku pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi au madhabahu irejeshayo uhai iliyoko hapa hapa Sabato Maji ya Chai Arusha. Kumbuka tu kwamba tupo kwenye wiki ya unabii, miongoni mwa ibada ambazo zimekuwa za kipekee sana, kwani wengi wameonekaniwa na wengi wamepona na wengi wanaendelea kupona kupitia ibada hii ya kinabii. Kumbuka kesho ni Jumamosi, siku ya tatu ya ibada ya kinabii. Lakini mtazamaji, jana Alhamisi bana, kulikuwa na unabii wa kusisimua sana. Miongoni mwa unabii ambao wengi walistaajabu na kushangaa ni mama mmoja au bibi mmoja ambaye utakwenda kumtazama hapa mtazamaji, ambaye alikuja hawezi kutembea, alikuja na magongo mawili akitembea nao, lakini baada tu ya Mungu kumuonekania kupitia mtumishi wake Nabii Rabi Kioo, hakika bibi yule alitupa magongo na kutembea kwa miguu yake miwili. Utakwenda kumtazama mtazamaji, ni miongoni mwa unabii ambao wengi walisisimka, ukumbi mzima, maelfu ya watu walisisimka, kwani hakuna aliyetegemea ama kutarajia kwamba bibi yule ataweza kutembea tena kwa miguu yake miwili, kwani wengi walikuwa wamemkatia tamaa, hata familia. Lakini baada tu ya kufika jana katika ibada ya kinabii, Mungu alimuonekania na hakika aliweza kutembea kwa miguu yake miwili. Hakika mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Kioo amekuwa ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia vema kila siku katika ibada mbalimbali kuhakikisha kwamba kila uhai uliopotea ama ulioangamia watu kwenda kurejea kupitia madhabahu hii hii ya Huduma ya Ukombozi. Mtazamaji, nisiongee sana, kikubwa tu nikwambie kwamba kesho ni Jumamosi, siku ya tatu ya ibada ya kinabii. Hakikisha kwamba unafunga safari popote ulipo, unaacha kila kitu, jiambatanishe, jiconnect toka nyumbani kwako, na hakika ufikapo katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi, hakika Mungu atakwenda kukuonekania. Nikwambie tu kwamba kesho ni siku ya tatu ya ibada kubwa ya kinabii. Mtumishi wa Mungu yupo tayari, madhabahu ya Mungu yako tayari kuhakikisha kwamba kesho itakuhudumia na wewe ambaye bado hujapata unabii wako. Lakini kumbuka tu usiache familia yako nyuma, na hakikisha kwamba unakuja na wale watu wako pendwa ambao unatamani na wao waje kuonekaniwe. Tazama unabii huu wa kusisimua mtazamaji, ya bibi huyu ambaye alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa amepata kutembea kwa miguu yake miwili. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera ni Imani Michael. Karibu na utazame mtazamaji.
Njoo mama. Ninaomba huyo mtu aliyekuja na huyo mama. Simama tu hapo hapo mama. Thank you my Lord. Thank you Jesus. Unaweza simama tu, simama tu. Unaweza ukaona mtu anavyoweza kupindishwa. Mtu amezaliwa na miguu yake vizuri, amezaliwa vizuri, lakini anapindishwa kwa lazima. Wanampindisha kwa lazima. Nilikwambia tangu nilipoanza ibada, umekuja hapa madhabahuni, hakuna mtu atakayeondoka na alama ya utumwa. Nasema hakuna atakayeondoka na alama ya utumwa. Hakuna atakayeondoka na alama ya utumwa. Utumwa wa kiafya hautaondoka nao. Utumwa wa kiuchumi hautaondoka nao. Utumwa wa kimaendeleo hautaondoka nao. Utaondoka na mafanikio yako. Utaondoka na uzima wako. Utaondoka na uhai wako. Umekuja naye hapa vipi huyu mama?
Mama alikuwa anatembelea magongo. Historia yake alipopata hii shida ni kwamba alikanyaga kajiwe kadogo, maana mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Nikaambiwa mama amepata ajali, amekanyaga kajiwe kadogo tu kakamtelezesha, akaangukia kingine,
Naomba mrudishe pale kwenye kiti.
akaangukia lingine lenye ncha,
Naomba niletewe mafuta.
akaliangukia hilo lenye ncha likamvunja nani mguu kwenye nyonga.
Aha.
Kwa hiyo nikaambiwa mama amelazwa, yuko hospitali ya Tengeru.
Aha.
Akawa anauguzwa kule, na mimi nikawa nimesafiri nikaja huku Arusha, nikawa namuuguza mama, lakini
Nenda tu kwenye kiti mama. Mungu amekupona. Anaishi kama yuko kwenye ndoto.
ikabidi nimchukue nikampeleka Machame Hospital, wakamfanyia check up pale, wakaona mfupa umeunga vizuri, ila yeye anasema kuwa moto unawaka ndani katikati ya mfupa, anapata maumivu makali.
Na ikafikia hatua akasema upande huu mmoja, yani ule wa mguuni wa kulia ukianza kuuma ni kote. Kwa hiyo inakuwa yani kuanzia kichwa, mkono, mguu, kote kunauma. Nikawa nampeleka kwenye maombi pia, lakini kwenye hii nikamwambia mama, sasa hivi tuko kwenye wiki ya unabii, naomba uje madhabahuni upokee kilicho chako mama. Akasema naamini mwanangu, toka 2004 nilimchukua mama nikawa naishi naye, lakini leo nimeona muujiza